Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Niambie, unataka tumshauri nini kijana wako? Mimi nimekuja tumshauri nini?
Kumshauri sijui na huyo mwanamke wake huyo. Na huyo mimi mwanamke alipochukulia mimi namjali, namuelewa. Mke yuko wa kwanza
Alikuwa na mke wa kwanza akafariki.
alifariki. Alipofariki huyo naona huyo nafuu.
Alikuwa nafuu yule.
Yule na sasa ni alipochukua yeye huyo mwanamke huyo amechukulia hapo Kibena hapo.
Huyu wa pili alipokuja. Kibena.
Wameuza nyumba hiyo kwa ajili ya madeni.
Nyumba aliyouza ilikuwa ya kwake?
Ilikuwa ya yeye huyo mtoto wangu.
Ilikuwa.
Kwa ajili hiyo mama aliingia kazi ya usiku wakati nyuma hunyuma ule.
Aha. Alikopaga hela.
Alikopa sijui aliingia bila kulipa. Sasa amekuja kumnyang'anya pikipiki nani huyo mtoto amnyang'anya na pikipiki aliyenunua.
Kwa hiyo imebidi wauze nyumba, wauze na pikipiki alipe deni.
Alipe deni hiyo alipokuwa na.
Vitu ambavyo alikopa mwanamke. Si ndio?
Wamemkamatia hapa. Sasa alifungwa makoka huko. Yeye asema tena kwenda kuwekea nani pikipiki.
Aliyefungwa Makoga ni Jimson au mke wake?
Mke wake aliyekuwa.
Walimuweka ndani. Ikabidi yeye sasa ndo atafute pikipiki, atafute hela akamkomboe.
Aweke. Ndio mambo hayo. Mpaka hivi tunaposema.
Mpaka tunavyoongea sasa hivi.
Mpaka hivi hapa.
Lakini kesi zimeisha.
Sijui hata mimi hawani kwani naelewa. Hata yeye huyo mwanamke alikochukua na mimi nakuelewa.
Lakini alivyomchukua alikuja akamleta hapa.
Anajua akamweka hapa.
Akakutambulisha.
Hamna.
Wewe unasikia tu kwa watu.
Be nasema huyu mtu asema huyu mtu ni ameokota Kibena huko. Walikuwa Kibena.
Aha.
Sasa alipokuja naye hapa akaa hapa nyumba hii hapa. Huyu nyumba hiyo hiyo hapa chini hiyo. Alijenga huyu marehemu Sampuela, alimchukulia alikuwa mwanamke wapo. Nani hapo nani? Nani hapo? Hii bibi huyu amefariki na mtoto mmoja yuko Dar es Salaam. Mwenye nyumba hiyo.
Na kusoma.
Hiyo nyumba yaliyojenga ya hivi nyingine wenye pagare hilo. Ndio nilisema bwana usinitawale hapa mwanzo hapa nateketea bwana vipi. Hapa toka na mbibi yako mwana wako nenda kujenge pale. Ndio nilimuondoa mimi kwa kulingana na mateso ninayopata mimi hapa.
Kwa muondoa.
Hati mtu wa watu anahangaika vitu anamuibia
Wanamuibia na wao ni wazima.
wazi.
Kwa hiyo babu mpaka sakia.
Kuni anaogota anahangaika kuni wanasomba. Hatujali.
Ngoja nikwambie kitu msikilizaji, Ulembwe Njombe. Babu ana mtoto wake wa kiume ambaye anamtegemea sana, lakini bwana Jimson inasemekana yuko sana kwa mwanamke wake. Ameisahau familia, yani amesahau kabisa kama ana baba yake haoni, amesahau kama ana mama yake hasikii. Jimson kajiweka kwa mtoto, unaambiwa hazungushi, hafanyi lolote. Yani yeye na mtoto, mtoto na yeye, wazazi wake kama amewakataa. I keep telling you, vijana, vijana, narudia tena. Ni kweli tunatoka sehemu za kimaskini, najua maisha yetu ni magumu, lakini hamna kitu kizuri kama kuwakumbuka wazazi. Mzee wangu, bibi, ngoja tuongee tena mara ya mwisho nende bitage. Bibi ndio unaniambia mengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo bibi, bila Jimson tunaishije sasa?
Sasa nitafanyaje?
Hamna cha kufanya.
Na ufanya hatuna.
Jimson, lakini kwa nini Jimson katufanyia hivi? Yaani kwa nini Jimson anafanya hivi?
Sababu amempa mwanamke madawa, anamsikiza kwa mwanamke.
Bibi, wewe ulijuaje kama Jimson amepewa madawa?
Kwa nini? Kwa kwanza alikuwa ananisaidia.
Ehe.
La kwanza alikuwa ananisaidia sana. Amekuja kuchukua huyo mwanamke kata kabisa.
Wakati Jimson ana mke yule wa kwanza, si alikuwa na mke wa kwanza Jimson?
Alikuwa mke wa kwanza, ilikuwa sawa sawa.
Sasa
Alifariki.
yule afariki huyo alikuwa hamna.
Alikuwa hana neno yule.
Alikuwa hana neno.
Alikuwa safi kabisa.
Alikuwa sawa.
Alivyomleta huyu, nisimulie visa vilianzia wapi?
Hapo alipomleta huyu ndio ikawa moja kwa moja mpaka sasa.
Na mwanamke wa mtoto wa mwenzie amemtupa nje, ajali na mwenyewe. Jimson upatia mtoto wangu haha.
Jimson alikuwa na mtoto na yule marehemu mkubwa.
Yuko mwana
Mkubwa.
Kwa hiyo mama mpya aliyekuja anamtesa mtoto.
Anamtoa mtoto amejiondokea. Sasa kumpatia mtoto wangu ameenda wapi?
Amekaa tu.
Mwanamke amebeba watoto wawili wa nje.
Wa kwake amekuja nao.
Wa kwake. Ako huko huko.
mkubwa
Ako Dar es Salaam huko huko.
mkubwa
Huyo mtoto.
Maana hafuatilii baba yake.
ameacha watoto wake wa kaka yake wa hakusomeza, anajisomesea watu wengine.
Kwa hiyo na maana yule mwanamke naye ana watoto wawili wakubwa au alikuja nao?
Hao wa kwao.
Alikuja naye mmoja mkubwa, alikuja mdogo,
Wa hai,
Abakubwa mkubwa mmoja huyo wa kwao.
Wa kwao.
Mimi wangu watatu.
alikotoka nyuma huko.
Watatu.
Bwana hanga na kilibaba lini watoto wale.
Jimson hawajali kabisa.
Hatujali kabisa.
Umewahi kuongea na Jimson mama ubibi ukamuuliza kwa nini Jimson hutujali, anajibu nini?
Sasa tunamke tumemwonea wapi? Kama saa hizi sijui ameenda Mpongolo, sijui ameondoka, sielewi nyumbani kwake.
Pole bibi.
Sielewi nyumbani kwake kama ameenda Mpongolo, kama ameondoka, sijui. Na mimi kwao sitembei.
Hauendagi.
Niende kufanya nini?
Kwa hiyo bibi, unanihakikishia, unataka kuniambia kweli Jimson amelogwa na mke wake?
Na amenya ameoka na mwanamke. Kwa nini wa kwanza tulikuwa tunasikiliza? Mwanamke wa kwanza tulikuwa tunasikilizana. Sasa amekuja kuchukua huyu ndio basi moja kwa moja.
Kwenye maisha yako wewe umewahi kumloga babu? Kwa nini unaamini uchawi? Wewe umewahi kumloga babu?
Yeah. Aka be.
Hujawahi.
We.
Utakuwa umewahi.
Ala niwewahi angekuwa na mtunda namna hivi we.
Sasa wewe umejuaje kama yule mkwe wako kalogwa kule?
Kaka we. Kata
Lakini dawa zipo za kuwaloga wanaume, zipo.
Yeah.
Dawa za kumwekea mwanaume ipo, ya kumfanya achanganyikiwe huwa zipo.
Manyake samani wakati wa zamani ilikuwepo, sasa hivi wamekufa wazee wote,
Atie manyage. Hamna, wale waganga hamna. Wamekufa wote.
wamekufa.
Kwa hiyo Jimson bwana amelogwa kabisa kabisa.
Amelogwa kabisa. Kwa nini? Wakati wa mwanamke mkubwa huyu tulikuwa tunasikilizana, alikuwa ananitunza sana. Amekuja kuchukua huyu moja kwa moja kwa
Na hii nyumba alikuja tena jenga mwenyewe.
Hii nyumba alijenga Jimson.
Wakati
nije
Wakati yuko na yule mke wa kwanza.
tulikaa pale, huyo mke wa kwanza huyo ndio alijenga hiyo nyumba hiyo.
matuwaya ndiko anda mtu mimi alima mimi nimejitasa mimi mwenyewe
Na hiyo nyumba amejenga mwanamke, sio Gibson. Yeye amekuwa na yeye mama huyo yuko polini. Alipokuwa amekufa tena huyo mwanzie huyo, hata kwenye kilio kusukulika mazizi hayupo.
matuwaya akandikangania
Shughuli amesukulika sisi wenyewe mpaka wametumilia kilio, sisi
akanimejitangala mwenyewe
Yeye yupo.
hayupo. Mpaka tunachukua mtoto, walisema hivi, sasa we mama, huyu mtoto tunakukabidhi wewe na hii nyumba huo unatunzia mtoto huyu.
unatejana na wana.
Watu wakawakabidhi.
Tumekabidhi wandugu wanatukabidhi.
Mimi nataka Jimson arudi. Tufanyeje Jimson arudi kukuhudumia?
Bwana sijui na mke wake huyu bwana. Mimi bwana. Na sina hamu, sina hamu.
Umechoka kabisa nao vijana.
Sina hamu, sina hamu. Mimi kumebakia sasa ni kufa tu.
Mbakia kufa tu, umekata tamaa kabisa.
Tamaa atamleta hasara ya mama huyu kuichukua mali yake ya watu. Sasa nitafanya nini na mimi? Wacha wa ndugu zake wanatafuta mali za wanafanya watu wanamuibia. Wanaona kweli wakusombeage vitu tena. Nasema watu gani wenyewe hao? Sana si ndio madawa watu ya kutulogea sisi.
Ile mnafuatilia mara
Yaani angekuwa na dawa angeweza hata kuloga akuue. Kusudi tupate nyumba. Bibi, tufanyeje Jimson arudi? Nataka Jimson arudi kuwahudumia, roho inaniuma.
Bana sijui.
Mngekuwa mmemjua palipo mkutane naye muongee na yeye
Tumfate. Tuongee naye kwamba bwana vipi, mbona uhudumii wazazi?
ama niwaonyeshe nyumba twende.
Asa umesema hayupo.
Sijui
Wamesema hayupo. Angekuwepo mimi ningeongea naye tuone tunafanyaje. Twende jikoni bibi. Twende jikoni nione unapika nini leo.
ye
Uite leka kiki leo unapika nini?
katuta mboga
Ni mboga. Bana njoo jikoni tu nikuoneshe bibi anachopika kidogo leo. Nataka uone jinsi hao wazee wanavyoishi maisha yao ya kinyonge. Huyu babu bwana, huyu babu haoni toka mwaka 73.
Mwaka 77 something like. Haoni toka mwaka 77 mpaka leo.
Ile mboka.
Na hiyo kuto kuona inaweza kuwa story. Story ni mtoto wake wa kiume ambaye amekuja na mke wake hapa. Inasemekana bwana mke wake ametiwa midawa, ameacha kuihudumia familia, anashinda zake na mke wake, na kuna muda anakuja anaiba mpaka vitu vya bibi, anaenda kuuza.
Mboka pia hichi kikele.
Yaani anaiba vitu vya bibi ambaye hasikii, babu ambaye haoni, amewaacha wanataabika.
Kikele kimboka.
Yeye yuko na mke wake huko. Na unaambiwa wana mambo mengi sana. Njoo jikoni nikuoneshe bibi anapoishi na mume wake. Babu anasema yeye anamshukuru sana mke wake kwa sababu mke wake kwa maana ya bibi ndo pekee anayemsaidia na kumtunza.
Kaange ukali.
Vijana, tusiwakimbie wazazi wetu.